Wow, karibuni sana watu wangu, kwa majina najulikana kama Musa the King of Roofing. Niko side za Makueni County pale. Hii project ndio sasa tumetoka kwa kubalancing ya tie beam, sasa ndio tunataka kusimamisha hizi kingpost. Ukiangalia hizi kingpost zangu ni zile ambao tumeijengea chini. Tumeijengea kwanza chini ndio ikuwe ni kuamusha tu yote, na itakuwa kwa center ya hii main truss. Itakuwa sasa center ya nyumba ambayo ni main truss ambayo tunataka kuisimamisha. Sasa tunataka tuisimamishe, tuanze kusimamisha ndio sasa tuanze kuangusha rafters, lakini kitu kwanza tunasimamisha hizi kingpost, ndio sasa tukimaliza kusimamisha kingpost zote ndio sasa turudi tena tuingie kwa rafters, lakini kwa saa hii tunataka kusimamisha kwanza kingpost. Wacha tuanze kusimamisha muone venye tunafanya hii kazi yetu ya roofing. Kitu kwanza pale nilisema wakati ambapo tunataka kusimamisha lazima tuhakikishe balancing, tumebalance na mahali ambapo tumeipima hapa ndio center, mahali ambapo hizi kingpost zitasimamia. Kwa hivyo tuamshe, tuanze kuamsha, alafu sasa ndio nyumba ianze kusimama. Hii ndio main truss. Hii sasa ndio ile truss kubwa kabisa kwa yote. Kwa hivyo wacha tuamshe tuone.
1 2.
Kitu ya kwanza, ngoja kidogo. Hii kitu inafaa irudi pande hii kidogo. Ama itabebwa na hizi zingine? Inaweza bebwa, sawa. Haya, tuamshe.
Haya, shika. 1 2 3, tuende. Haya, tena tuende. Karanja, tuende. Haya, tuende. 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 Shika buti, tuende. Chunya, tuende. Haya, tena tuende.
Tukue.
Haya, tuende. Panda juu wewe, tuende. Haya, tuende. Tena kaza kidogo, tuende. Haya, tuende.
Sawa.
Haya, haya.
Sasa ikiwa tu hivyo, ikiwa umeshikilia tu hivyo, tuisongeshe pande kidogo.
Nyinyi inua kidogo tu.
Haya, nani juu ikuje huku kidogo. Tena. Tena hapo. Haya, wacha ni confirm pande hiyo. Nione venye inadaisha.
Futa kwenu kiingie sasa kwa hiyo mbao.
Haya, nataka tuirudi hivi ndani kidogo.
Hapo kwenu.
Hapo. Haya. Nani? Nataka ukae kama unagonga na hiyo nyundo yako ikuje kuje huku kidogo.
Gonga na hiyo.
Ngoja. Haikuje kidogo tu. Tena kidogo. Haya, kukuje kidogo. Hapo.
Wachana.
Hapo, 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 hapo.
Kanyo.
Haya, nataka nani msimamishe. Ikuje kabisa.
Haya, simame.
Pole pole tu.
Straight. Simame tu straight.
Tena ikuje. Ikuje. Tena ikuje. Haya, hapo. Haya, na nini nataka unigongee nyundo moja hapo. Ikuje hivi kidogo. Kidogo sana.
Gonga. Ni wewe.
Hapo, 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 hapo iko sawa. Haya. Sasa jasa sasa hii ya chini kwanza.
Nani nini?
Haya, mboya tutu zingine. Washuka ulete mboya tutu.
Zenye.
Mboya tutu. Okay, sasa hii ndio sasa ndio main truss ya hii nyumba. Saa hii ukiwa unazaona hivi unazaona ni mrefu sana, lakini kabla nyumba haijashikana mtu anaona ikiwa mrefu. Najua sasa kitu ikiwa moja ikiwa imesimama mahali yake peke yake, unaona hiyo kitu ni kubwa sana. Lakini sasa hii ndio main ya kingpost yetu kulingana na nyumba venye iko pana, hiyo ndio inatoanga kingpost. Lakini sana sana mimi napenda kutumia 45 degree kwa roof zangu, ndio at least nijaribu kuzuia leakage mahali ambapo kuna miti mingi isilete ile uchafu sana sikwame pale juu. Lakini roof ikiwa hata imesimama inakuwa na advantage kubwa sana juu unaona hiyo nyumba iko sawa, inatokea vizuri. Lakini nyumba ikiwa imelala sana na ni nyumba kubwa kama hii, Ile nyumba utakuwa unapenda sana vile, lakini nyumba ikiwa imesimama vizuri, settings zimefanyiwa vizuri, balancing imebalansiwa vizuri, unaona tu hiyo nyumba iko sawa kabisa. Kwa hivyo sasa hivi penye nimesimamisha hii kingpost, kitu ya kwanza lazima nihakikishe nimebalance pande hii na side ile ingine. Kutoka futi yangu ndio ifungia pale juu, kuna fundi atapanda pale juu anishikie tu balance balancing ya truss, yani tuhakikishe rafter ya pande hii na rafter ya the other side imetoshana zote, ndio sasa isikue pande moja imejifuta mahali moja. Lazima tuhakikishe hii angle ikisimama hivi pande hii, measurement ya pande hii na measurement ya the other side zote zimetoshana. Kwa hivyo kabla hatujagonga ama kabla hatujaipigilia, lazima tuhakikishe hiyo measurement pale juu imeshikana vizuri. Kwa hivyo nataka juu ni upande pale juu, sijui wewe Kevin utaenda pale ushikie, alafu ndio tupate kubalance na measurement. Wewe utashikilia tu bado hapo, sawa? Haya, sasa nyinyi wawili ndio mtashikilia hiyo truss. Kevin, nyinyi wawili ndio mnashika hiyo truss, alafu wewe tutaifunga kamba pale, kama utashika. Kwa hiyo unaona, kwa hiyo hii nini pale, kwa hiyo mwisho hiyo tie beam hapo ndio utashikia futi yako. Ni sawa? Okay. Sawa. Haya.
Hiyo yako corona utachukua hiyo inside ya engineer pale.
Utailalisha. Haya. Lemayian.
Acha.
Okay, nataka nikupe futi. Utaenda pale.
Nienda na
Pia. Shika.
kuja ona.
Nampea futi mbili, si anafaa uende wewe pale atakupea hiyo ingine. Haya. Junior utaachilia pande hii ya kwako iteremke chini ndio niangalie. Sasa utashika kwa hizo kona, hii edge. Utashika kwa hiyo edge ya pande ingine, unashika na hii edge ya pande ingine. Sasa utaachilia pande hiyo ndio nani asome pande ile. Unaachilia ikuja pande ingine.
Tena futi nono ianguke chini. Wewe ubaki na hizo.
Utashikilia hiyo kitu isianguke chini. Futi. Haya. Okay, sasa ndio tunataka kuibalance, ndio juu ile kingpost yetu iko kwa center ya hiyo main truss. Sasa tunataka tuibalance pande hii na pande ile ingine zote siwe zimetoshana, ndio wakati ambapo tutapima hiyo mabati ya pande hii na pande ile ziwe zimetoshana. Hiyo ndio umuhimu ya kubalance, ndio nyumba isikue pande moja ni kubwa pande ingine ni kidogo, ama hiyo angle ya side hii na ile ya pande ile ikuwe the same same. Kwa hivyo sijui kama Lemayian unaishika kwa hiyo edge, hiyo kona ya mwisho hiyo mbao ya tie beam. Aya, inasema ngapi hapo? 285. Hii inasema 290. Katikati ya 285 na 290 ni ngapi? Ni 285 na 2 inakuja 287 and a half. Aya, ikuja kwangu kidogo. Tena. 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 Sasa inasema ngapi? Ngoja. Umeleta sana. Yeah, iko sawa. 287 and a half. Wow. Nice. Ungekuwa nani karanja umegonga. Hiyo kitu ni kugonga msumari. Na ugonge msumari vizuri.
Wewe gonga, wacha.
Haya, saa hii mimi naweza soma juu tumepata 280. Haya, nani? Lemayian. Wewe unaweza shika hiyo mbao huyu agonge. Mimi nita balance sasa hapa juu nimepata hiyo measurement. Nimepata sasa hiyo measurement hapo. Sasa ni ku balance tu juu tumeshapata 285 na 290. Sasa hiyo inches ndio tunagawa hapo katikati ndio tupate kutoshana.
Sasa ikisha balance hivyo, nyumba inakuwa inaingia venye inafaa. Haya, nataka nikupee, ukikaribia ku msumari ikikaribia uniambie.
Ongeza chini. Ongeza chini mbao. Hiyo unagonga. Yaani gonga hiyo 4 2 katikati yake. Unaona sana juu unajua.
Haya, iende kwenyu kidogo, kitu kidogo sana.
Kidogo kweli.
Haya, legesha kidogo huku, kidogo sana pande hii, hapo. Haya, unaweza sindilia hapo.
Unaona yaani mbao kwa chini pale.
Okay, kwa sawa. Sasa itabidi Junior nikongee nini hapo.
Na baba. Mbao ingine. Kijana mwana kene. Unebunga na hara.
Yeah. Okay, sasa ukiangalia pande ile tumeishika pande hiyo, ndio hiyo truss isiende pande ile, lakini hiyo moja itatosha kushika. Sasa lazima tuhakikishe tumebalance pande zote, tumeshika pande yote ndio ikuwe strong venye inafaa, yaani isipotee.
Peana mbao ingine hapa. Hiyo peana hiyo pale.
Haya, hiyo yako nataka tuigonge tu mbao moja, ama hiyo ni fupi?
Hiyo ni fupi.
Haya, hiyo sasa.
Kila kitu kwa pia baba.
Haya, shika hapo, peana hiyo mbao huko. Junior utagonga kwa hiyo yenye iko nyuma yako.
Hapa.
Hapo. Ama tugonge kwa hiyo.
Jambo jambo. Uko mzima? Ndio. Ah, nina sukuma nini?
Haya, utaigongea hapo.
Hapa tu.
Okay, sasa pale tunaweka kwanza tu hiyo, alafu sasa tukishaweka juu hizi tulitengeneza mbili, tulitengeneza pande ile juu hapa ilikuwa mrefu, hatungeweza kuinua yote zikiwa zimeshikana yote. Sasa ilibidi tuigawe. Sasa ile ingine tutaamusha tu balance hiyo mwisho, alafu tuifunge kamba ndio ikuwe straight vizuri. Kwa hivyo hapo sasa itabidi kwanza tuishike tu hii, itushikilie kidogo, tuamushe ile, ndio sasa tufunge kamba iende laini, iende yote straight venye inafaa. Kwa hivyo uonge tu hivyo kwanza.
Nigonge tu mahali iko, sio? Ndio nipatie jamaa hapo chini ukimaliza maana yake. Kama tutang'oa iingiane na sawa.
Kevo enda kama utakuwa tu hapo. Hapo. Kuja hapo ndio ula baada iko nini sana.
Haya, 1 2 3 twende.
Sawa.
Haya tena twende.
Twende.
Nani huyo analegea twende. Haya twende. Twende kidogo rana na twende. Haya 1 2 3 twende. Haya tena twende. Inua kabisa twende. Chai imeiva twende. Haya haya twende twende. Tena twende. Iko mahali imeregea haijafika juu.
Toa mguu yako, toa mguu yako.
Sawa.
Haya, sasa nataka tukuje pande kidogo. Mshikilie nani Kevin. Haya, nataka tu nani shika hapo, tuisongeshe hapo karibu kwa mbao.
Toa mguu yako. Toa mguu yako na
Enda huko mwisho. Unapeleka pole pole. Tena. Tena. Wow.
Ndio baka na ko nya ngeno. Wala bakuli.
Haya, nataka hapo simebakisha space. Nataka tuipeleke gusane na ingine.
Shikane.
1 2 3 twende.
Moja, mbili, tatu, twende.
Wow.
Sawa.
Hawa ni mabwana.
Hapo unaanza konga na nyundo hapo ikuje pande hii.
Gonga pa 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 pa.
Jaza hapo msumari.
Okay, sasa Kabiro uko naye?
Ndio.
Unakuja huku. Hiyo ya katikati ni kufunga ama ugonga msumari moja hapo.
Wacha ashike juu msumari kwa hiyo ingine ikiwa imeflash side moja. Side moja lazima uflash side moja juu ya kamba.
Sana.
Itaona yana kabla.
Bushika. Ikuje.
Fungua fungua alafu nipe.
Okay, sasa tunataka tu balance bado the other side ndio
Nalala huko.
pande zote isitoshane. Ile 287 and a half ndio tunaleta tu pande hii juu sasa ile tushapata tayari. Sasa hii ndio tuna ile measurement ya 2. Wewe umeshika?
Kipande.
Ile measurement ya 287 and a half ndio sasa tunaweka hapa. Tukishaweka hapa hiyo yote imebalance sasa. Sasa ni kuinyorosha kamba juu ukiangalia pale hiyo mbao tumeunganisha mbili. Sasa lazima tutaifunga kamba ndio iende straight vizuri, ndio usipate kutoshana
Najua shida mnalalisha sana hapa kama naiogopa. Najua hapa kucheza ni rahisi sana.
Mimi niko hapa baba.
venye inafaa. Naona kama mbao umesukuma huku sana Kevin. Hujasukuma huku sana.
Sie ndiye ananiambia nisukume huko, ameogopa eti na
Imelala sana.
Imelala wapi?
Imelala naiogopa kweli.
ananiambia eti nimelala hapa kwangu sana.
Huku huwezi panda kama una roho ngumu, lazima uhakikishe uko na roho ngumu ndio at least.
Hivyo. Peleka. Haya, mnisaidie mambo ingine.
Hii jamaa ananistua.
Siwezi anguka.
Haya, leteni kabisa.
Labda ivunjike lakini si.
Okay.
Acha acha. Najua naiogopa hapa katikati. Unaona ikilala sana.
Nataka nikupee ile 287 and a half. Hiyo ndio tunatumia kama kabiro. 287 and a half ndio sasa nataka niipime, ndio ile measurement ya pande ile na measurement ya pande ingine zitoshane vizuri, ndio isikuwe pande moja ni kubwa kushinda ingine.
Sawa. Huko ndio hii.
Utayarishe mbao kwanza.
Ndio nataka nita.
Okay, sawa. Wacha tupime tu.
Sasa, nataka joma. Sasa tu.
Pandisha juu.
Itaanguka.
Pandisha juu. Okay. Hapo.
Ah, lala.
Shika hii junior tupime hiyo 287 and a half. Hapo. Haya, umeshika kamba yangu cameraman. Uko sawa hapo? Haya Kevin, nataka nikisema ni pande hii unaleta. Kwanza imelala pande hiyo sana. Ikuje?
Ruta kwangu.
Kwangu pande hii. Ikuje tu. Ikuje. Ikuje kidogo.
Kuja kidogo.
Hapo. Umelegesha kidogo. Kwangu kidogo. Hapo. Gonga msumari hapo. 287 and a half iko hapo. Iko sawa. Ngoja, ngoja. Hebu kushika. Ni hapo? Aha. Oh, iko sawa, iko sawa. 287 and a half iko sawa. Nataka ni confirm hiyo ingine.
Yaona vile miara. Yeye.
Acha nione hii futi yangu kama ni ile original. Ununue kama hiyo.
Hii lazima niwe.
Ununue, utanunua hiyo.
Ah, hii. Naona hayo.
Hapo hapo hapo, si ndio? Ama ilegeshe kidogo huko kwa wale.
Sasa yeye anakuwa hai.
Kidogo sana.
Kidogo kidogo hapo hapo ah. Legeza legeza.
Hapo. Hapo iko sawa.
Hapo hapo ah. Kidogo kidogo.
Kidogo kwetu. We, ngoja kidogo.
Tona la nini huko?
Inafaa ikuje huku.
Haraka. Leta. Leta.
Si utulie tu nini? Hapo.
Hapo sawa konga.
Hapo iko sawa. Okay, sasa hapa sasa iko straight. Imenyoroka hiyo sasa trasi nini kimbo zetu ziko line. Sasa tukianza kuweka rafters tu hiyo kitu inakuwa imejileta tayari. Haina sasa mambo mingi. Ni kuangusha tu rafters tukiendelea kusonga namna hiyo.
Asante sana watu wangu kwa kunifuatilia kuwa pamoja na mimi kila wakati, kila wakati nakwambia mambo ni mengi, masaa ndio machache. Kwa majina anajulikana kama Musa the King of Roofing. Make sure hapo YouTube umesubscribe my YouTube channel, na hapo TikTok make sure umekimbia pale umenifollow, na pale FB. Nawashukuru sana watu wangu, wacha Mungu awabariki. Bye bye.